God. Amini Mungu. I know you have challenges. I know you have hardships. Even me, Pastor Simiyu, preaching to you, I may be having my own challenges. But here I'm here to tell you that God is faithful to see you through na hizo challenges uko nazo. The greatest sin that you can make ambayo inaweza haribu maisha yako completely is giving up. Because once you give up, now you give room to the devil to torment you, to destroy you, and to kill you. The Bible says the devil comes, but only to work out these three. Number one, he comes to steal. That's the devil. Bwana asifiwe sana. To steal is to illegally take and possess what belongs to you not. You get the point? So he comes to steal. Number two, the Bible says he comes to kill. To kill is to eliminate the life of any living creature. Am I right? So anakuja kuua kabisa na kwa huyo si rafiki ambao unaweza entertain. And number three, he comes to destroy. He comes to steal. He comes to kill. And he comes to destroy. But the Bible says again that Jesus came so that we may have life, and not just life, but life in abundance. Bwana asifiwe sana. So usiangalie yale shetani anafanya, kwa sababu alikuja kuua, alikuja kuiba na alikuja kuharibu. Lakini Yesu anasema na mimi nimekuja ili wawe na uzima, na uzima katika utele. Kwa hivyo amekuja kwa sababu yako, utakuwa na uzima. Hata kama kuna challenges zitaisha, hata kama kuna matatizo yataisha, hata kama kuna magonjwa yataisha, una shida ya rent itaisha, kazi na kusumbua utapata nzuri, una masumbufu katika ndoa, amani itakuja. Kwa sababu gani? I came so that they may have life and life in abundance. Uko katika mpango wa Mungu. Alifufuka, hayuko huko. Na ndio maana mtu aliimba wimbo ya ajabu, na tulikuwa tunaimba zamani, siku hizi watu wamesahau hii wimbo ya ajabu sana ya nguvu. Do you remember this song that I'm about to sing? If you remember this song now, help me to sing it. It's a very powerful song. Lakini iliimbwa zamani, huenda usiijue. Walipomuua Yesu walidhani wameshinda, kumbe badala yake injili ikahubiriwa.
Walipomuua Yesu walidhani wameshinda, kumbe badala yake Injili ilihubiriwa.
Yes. Unajua mlikuwa mnakataa kuimba mpaka naacha kucheza. Walipomuua wakamweka msalabani, walifikiri sasa wamefanya nini? Wameshinda. Unajua shetani ni kumbavu. Sema shetani ni kumbavu. Sema na nguvu, ni kumbavu kabisa. Sema shetani ni kumbavu.
Shetani ni kumbavu.
Hamjasema na nguvu, mnasema na nguvu mpaka watu huko nje wasikie shetani ni kumbavu. Rudia, shetani ni kumbavu.
Shetani ni kumbavu.
Rudia tena, shetani ni kumbavu.
Shetani ni kumbavu.
Bwana asifiwe sana. Kwa nini tunasema ni kumbavu? Unajua, angejua ya kwamba kuua Yesu ndio salvation ina succeed in life, angejaribu. Kwa hivyo yeye anafanya vitu akifikiria ameshinda, kumbe ameshindwa. He comes late akiwa disappointed. Ni ile nilikuwa nawafundisha ile ya Hamani, yule rafiki ya mfalme. Mfalme anasema ile mtu anapenda anaweza kumfanyia nini? Kikapiga strong calculation, anasema this is about me. Mimi ndio mfalme anapenda. Nani kama mimi? Number one, patia mimi mavazi ya kifalme, pete ya mfalme, ng'ombe ya mfalme, punda ya mfalme, mavazi. Tembeza mimi kwa barabara, tangaza ni mimi. Atafikiri ni yeye. Oh, miscalculation. Mfalme anamwambia sawa, mheshimiwa, umesema vizuri sana. Lakini yale yote umesema bila kupunguza, tendea huyu Mordekai. Jamaa, osho. Kama wewe unaweza enda kutangaza, si you just die. Bwana asifiwe sana. Unaweza enda tangaza. Na huyo ndiye adui wako. Utatangazaje? Amrisha utafanyaje? Utatangaza. Wewe.
You like it or not. Kwa hivyo nataka nikushangaze. Kuna vitu ambavyo shetani hufanya maishani mwetu na anafikiria anafanya atuangamize, kumbe anatusongesha karibu na baraka ya Mungu. Kuna mateso ambayo unapitia ambayo unafikiri yatakumaliza, hayakumalizi, yanakusongesha karibu na Mungu. Kwa hivyo furahi wakati uko kwa challenges, because the challenges are meant to make you strong.
Amen.
The challenges are meant to make you strong so that you can encourage somebody else. Because how will you encourage somebody else when you never pass through any challenge? How can you make somebody strong kama wewe mwenyewe haukuwa weak? Kwa njia rahisi, kama hukuwahi lala njaa na hujui njaa, unawezaje kuencourage mtu wa njaa? Unanipata vizuri? Watoto wengine walikuwa wanacheza huku kwetu. Mmoja anaambia mwenzake, imagine sisi tulilala tu njaa kabisa. Na huyo anashangaa, ati unasema nini? Tulilala njaa. Mnalala njaa aje? Si watu wanalala usingizi. Wewe unalala njaa aje? Ati hatukukula. Si chakula ilikuwa kwa fridge. Unajua naangalia fridge ya kwao. Sasa nafikiria iko mpaka huko. Si chakula ilikuwa kwa fridge. Hata ingine sisi tulikuwa tumeweka tu imelala huko. Hata tukamkaa. Mnalala na njaa aje na chakula iko mpaka kwa fridge? Anafikiri fridge iko kwa kila boma ya kila mtu. Anakosa kusahau ya kwamba hata kuna mwingine hajui fridge ni kitu gani. You cannot encourage kama haukupita kwa challenge. So challenge are meant to make us strong so that we can encourage others. Now thank God because today you have a challenge, because you are a strong woman to encourage people tomorrow. Thank God because you have a challenge today, because you are going to be a strong man to encourage other men. Bwana asifiwe sana. The challenge is not meant to kill you, but to make you strong. I love challenges because they come to make me strong. Unaona mimi nikikuhubiria na nguvu hivyo usifikiri ya kwamba sikupita challenges, nilipita na sijui. Naelewa, so nakueleza kitu najua. Kama ni kulala njaa nililala njaa. Si niliwaambia tulikuwa tunakunywa na huyu kale kasoda ya juice cola na jagi ya maji tumejaa tunakunywa na lunch imepita. Yesu si ni Bwana. Pigia Yesu Kristo makofi mazuri. Bwana asifiwe sana. Challenges come to make you strong so that at the end of the day you can have a reason to testify. So kama hukuwa na challenge yoyote, what will you stand to testify? Utaambia watu nini? Hakuna testimony. But ulipita kwa challenge, ukasikia uchungu wake. Wakati Mungu ametenda, ukisimama unaambia watu, sikizeni, nyinyi hamjui, nyamaza niwaambie. Ushuhuda yako moja imetransform lives. Bwana asifiwe sana. Your testimony. Unajua, let me tell you something. Sometimes people are very keen trying to follow your life, how you live. Hata kuna wengine wanawacha tu kufanya kazi zao, watakufuatilia tu waone vile unaishi. Hiyo ndio kazi yao. Shukuru Mungu, acha wafuate. Alafu wakikufuata wanakusengenya huko nje. Usiku watu wanalala usingizi na wao wanakupiga story, wanakusengenya. Hao ni watu pumbavu. Achana na hao watu pumbavu, waendelee na kazi zao. Because now God is raising your standard. And when God is raising your standard, hiyo hiyo vinywa ambayo ilikusengenya ndio vinywa itasimama kukubariki.
Amen.
Bwana asifiwe sana. So allow them to their works. Unajua, in those days when we were foolish, we were even praying for our enemies to die. Sijui kama uliwahi kuomba maombi kama hiyo. In those days when we were foolish, we were praying that our enemies may die. Nani aliwahi kuomba ombi kama hiyo? Just be faithful, inua mkono juu. Bwana asifiwe sana. One musician came up na akaimba wimbo ya ajabu sana, anaitwa Peace Moon. Akaimba wimbo akasema, ombea adui yako aishi siku nyingi. Alafu
Unapobarikiwa, jione.
si uimbe na nguvu kidogo tena, unaimba tu pole pole.
Ashuhudie wema wa Mungu na ikiwezekana aokoke aende mbinguni. Bwana asifiwe sana. So don't look at what the devil is doing. Focus on what is God is working out in your life. And the Bible says he is not in the grave. He is risen because of you, to fight for you and to make sure that you are free. Free from diseases, free from poverty, free from confusion, free from debt. Ili upate nafasi ya kumsifu na kumshukuru. Unadhani naendelea? Si nimemaliza injili ya Pasaka? Si usimame tuombe.